Haya, mtazamaji, mimi mwenyewe nitakuwa mgeni wa nani usiku wa leo, angalau anipikie ugali. Tukiachana na hayo basi, matokeo ya mtihani wa mwisho wa darasa la nane yalitangazwa jana na shule mbalimbali zinaendelea na shamra shamra za kusherehekea ufanisi wao. Na hii leo tunaangazia baadhi ya waliofaulu kutoka maeneo tofauti ya nchi na kusikia ndoto na matarajio yao, akiwemo mwanamuziki huyu kutoka Machakos ambaye alitoka shule mwaka 1996 kwa kukosa karo.
Katika kaunti ya Kitui hakuna aliyekuwa na raha ya tasa kupata mwana kama mwanamuziki Caxton Mtambuki. Mtambuki aliondoka shuleni mwaka 1996 kwa kukosa karo, lakini alirejea mwaka huu na kupata alama 309. Sharon Wamboi Kirimba kutoka shule ya Lizzie Wanyoike Preparatory kaunti ya Kiambu ni miongoni mwa wanafunzi waliotia fora na alama 412. Anasema haya ni maombi yaliyojibiwa. Katika kaunti ya Tana River hawakuachwa nyuma, huku shule za msingi Sisters of Joy Holy Angels ikirekodi alama wastani ya 394 baada ya wanafunzi 32 kufanya mtihani. Mwanafunzi wa kwanza katika shule hiyo alipata alama 401. Na katika shule ya Tender Care Junior Academy iliyoko Eastlands, Nairobi, kulikuwa na furaha na shangwe baada ya mwanafunzi wao Shanela Kinyi kupata alama ya 420. Alifuatwa na mwanafunzi Clifford Udongo ambaye alipata alama ya 411. Huko Mandera, shule ya msingi ya Lafey ndiyo inayoongoza huku mwanafunzi wa kwanza Abdulmajid Mohamed akiwa na alama 408. Shule hiyo ilikuwa na alama wastani 338. Changamoto kuu inayoikumba shule hiyo ni ukosefu wa usalama kufuatia uwepo wa mashambulizi ya Al-Shabaab kutoka Somalia. Helen Aura, NTV.
Aye.